Na arbita rasmi ya FIDE, Bwana Mustafa Ebrahim, na ni nafasi nzuri kufanya promotion ya sataranji, yani chess, na siku ya jana na siku ya leo tunafanya Jordan Open. Ni mara ya kwanza katika Morogoro. Labda acha niulize arbita, mashindano yanaendelea mara kwa mara katika Tanzania au?
Mashindano yanaendelea mara kwa mara. Huwa Tanzania Chess Association huwa wanapanga ratiba kila mwaka kwamba mwaka huu tutafanya mashindano za klabu au mashindano za kimataifa, mashindano kwenye mashule, mashindano kwa open. Huwa tunafanya ratiba, inakuwa kila mwaka, ila tu mwaka jana hii na nini, watu walikuwa makini kidogo kwa sababu ya ugonjwa hii ya COVID na nini, tulisimamisha kidogo, lakini kawaida tunakuwa na ratiba kila mwaka.
Nimeona kwamba katika Tanzania drafts ni watu wanacheza sana, lakini chess sio popular. Ni sababu gani?
No, hiyo ni unajua kitu ambacho kimefanana kwenye draft na chess ni board aina moja, inakuwa na mraba tunasema 64 64, inakuwa ya nyeusi na nyeupe. Ila tu namna ya kucheza ni tofauti na ina tofauti kubwa sana. Watu wamezoea sana draft hapo Tanzania, lakini watu wengi hawajui maana ya chess, kwamba utakuwa una options nyingi sana. Je, nikitaka kushinda nicheze namna hiyo, nikicheza namna hiyo itakuwaje? Au nicheze sio hivi, nikicheza vile itakuwaje? Ndio maana tumejitahidi sana kwamba kwenye mashule wafundishwe chess, na wapo official tunayo kama coach mawili matatu wa huku ambao wana kwenda mashuleni wanafundisha wanafunzi, wanafundisha watu wengine ambao wana moyo na hiyo mchezo, wanafundishwa privately. Mimi binafsi pia kama privately mtu akiniomba na wafundisha. Kwa hiyo hii basically ni mchezo tofauti sana na draft, inakusaidia sana, na hii watu wengi hawajui, ndio maana haiko popular, lakini kwa sababu sasa hivi tumeshaanza kufundisha watu kwenye mashule, wapo makoch maalum. Kwa kutaja majina naweza kusema kuna mtu anaitwa kwa jina la Kara Louis, kuna Nurdin Hasuji, watu wengine wako private kama mimi binafsi Mustafa Ebrahim, yupo mwingine Gundaf Kimaro, wote sisi tunahusika na hiyo Tanzania Chess vile vile. Kwa hiyo kwa sababu ipo shuleni na kama wewe pia sasa hivi tunakuona unajitahidi sana ku promote hiyo mchezo, hasa upo hapo Jordan University, upo kwenye mtazamo wetu kwamba unafundisha watu. Sasa hivi umejitahidi sana na tunakupongeza sana,
Asante.
umefanya jitihada kubwa ya kuorganize hiyo Jordan Open kwa jina la chuo Jordan University, na nimefurahi sana kuona kweli umepata wahusika wengi, wachezaji wengi. Tuko kama 17, 18, na hiyo ni jitihada kubwa sana kwa kweli, tunakupongeza sana.
Asante.
Na unahusika na chuo huko Poland vile vile, umetoka Poland na huko Poland pia vile vile tuna wanafunzi wa Tanzania wengi, na unajitahidi ku promote pale pia kwa wanafunzi wetu wa Tanzania.
Ndio. Ndio. Wanacheza kwenye mashindano pia ya FIDE.
Yeah.
Nafikiri pia tofauti mwingine kati ya chess na draft ni draft wanacheza kwa haraka, lakini chess wanafikiri. Kwa hiyo mchezo moja unaweza kuchukua muda gani?
Mchezo unategemea, kama unacheza kirafiki unaweza kuchukua siku nzima vile vile. Kwenye mashindano unaweza kupanga, okay, una masiku mangapi, una muda ngapi. Huwa kawaida international standard inakuwa mashindano kama inahusika kimataifa huwa inakuwa ya risali 2. Lakini hapo nchini
Masaa 2 kwa mchezaji moja.
Masaa 2 kwa mchezaji mmoja, ndio.
Kwa hiyo jumla kama masaa 4 hapo.
Inakuwa hivyo. Na huku nchini tukifanya mara nyingi tunafanya ya risali 1 au risali 1.5 ikiwa inakuwa mashindano ya FIDE recognized. Hii ni mashindano ya kawaida inakuwa ya risali 1.
Na ulisema FIDE. FIDE ni nini?
FIDE ni International Federation of Chess. Kama kwenye upande wa mpira kuna FIFA. Inajulikana international ni chama ambayo ni ya mpira ya kimataifa. So FIDE ni chama ya kimataifa wa chess, inaitwa International Federation of Chess. Ina jina maalum kwenye Kifaransa.
Federation Internationale des Échecs.
Ndio.
Na wewe ni arbita ya FIDE rasmi.
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe ni referee, kama arbita kwenye mashindano, kazi yako ni nini?
Unajua kwenye kila mchezo lazima unatakiwa uwe na referee au msimamizi ambaye anafahamu sheria za hiyo mchezo. Na huku vile vile ni hivyo hivyo. So arbiter ni huyo ambaye anafahamu sheria za hiyo mchezo na anaweza kusimamia. Na kazi yake hasa ni kuanzisha na kama kuna kama conflicts yoyote kati ya wachezaji atakuwa anajua sheria, anaweza kutoa maamuzi sahihi kwenye hiyo mchezo. Kwa hiyo kwa lugha yetu tunaweza kusema ni kama referee. Na muda ikiisha vile vile kama mchezo ya aina yoyote, referee atasimamisha mchezo. Kwa hiyo arbiter ataanzisha na atasimamisha. Na kama katikati kutakuwa na haja yoyote ya kisheria atakuwa anahusika hapo.
Asante. Na ningependa kuuliza kuhusu Tanzania. Tanzania kama timu inacheza pia nchi nyingine, labda Olympiad?
Ndio, Tanzania huwa inashiriki. Tumeshiriki kwanza mwaka wa 2016. Inafanyika kila miaka miwili. 2018 tulishiriki vile vile.
Ni Olympiad maalum, si Olympiad ya kawaida.
No.
Olympiad maalum ya chess.
Ya chess. Inakuwa Olympiad maalum ya chess. Unlike michezo mingine kwamba michezo aina nyingi itachezwa pamoja, lakini huku ni maalum kwa ajili ya chess. Wache nizungumzie kitu ambacho kinafanana. Kinachofanana na hii board. Ina miraba 64 na kwenye draft pia kuna miraba 64 ambayo ni nyeusi na nyeupe. Sasa tofauti kubwa kwenye upande wa draft kuna pieces, kwa Kiswahili tunasema vikete kama sikosei, ni 8 tu. Ukishaweza kula ya mshindani wako pieces zote umeshinda. Lakini tofauti kubwa kwenye chess ni chess kuna vikete 16. Kuna malkia, kuna mfalme hapo.
Mfalme ni muhimu zaidi.
Mfalme ni muhimu, no. Tuseme
Ana nguvu zaidi. Malkia?
Malkia ina nguvu zaidi kuliko vikete zote kwa sababu inaweza kutembea popote. Mfalme inatembea sehemu moja moja tu, lakini mfalme vile vile ni muhimu kwa sababu kama unataka kushinda hiyo mchezo lazima uwe umemkamata mfalme asiwe na sehemu ya kutoroka. Hapo umeshinda.
Kuna mfalme, kuna malkia, kuna bishop hiyo, kuna knight ambayo ni kwa shape tunasema ni farasi, kuna rook. Kitu kingine tunasema satranji, kwa Kiswahili tunasema satranji. Kitu kinachonishangaza kwenye Kihindi vile vile, jina la chess ni satranji, lakini huku wanasema satranj. Kwenye Kiswahili tunasema satranji.
Inatoka kwa Mhindi, kwa Kihindi jina.
Hii mchezo inasemekana imekuwa originated Uhindini. Huko walikuwa wanataja hii tunayosema rook, kwa sababu mafalme ya Kihindi kwenye jeshi lao walikuwa na elephants, farasi, vile vile camels. So elephants tunasema ni rook, farasi tunasema ni knight, bishop tunasema ni ya askofu.
Askofu.
Hao ni maaskari. Kila kikete ina namna yake ya kucheza, ina namna tofauti ya kutembea, tofauti kubwa kwenye draft.
Kwa hiyo kwanza
Draft ina vikete 8, inatembea diagonally, huku kila kete inatembea namna tofauti.
Kwa hiyo kwanza kujifunza ni ngumu sana.
Kujifunza sio ngumu. Kama mchezo aina yote unatakiwa kujua jinsi ya kucheza. Unatakiwa kujua tu kwamba kila kikete inachezwa vipi. Kwa mfano askari inatembea tu mbele, rook inatembea kwa sign ya plus hivi na hivi, bishop inatembea diagonally, malkia inatembea popote, mfalme anatembea sehemu moja moja, farasi anaruka ruka. So kila kikete ina jinsi tofauti ya kucheza.
Kama drafts unahitaji kula zote au
Na kwenye draft unahitaji kula vikete vyote vya mshindani ili unashinda, lakini huku ni mchezo wa planning na strategy. Unatakiwa kukamata mfalme wa mshindani asiwe na sehemu ya kumtoroka, regardless una vikete vichache kuliko mshindani wako. Hiyo haikuhusu. Kinachohusu zaidi ni kukamata mfalme wa mpinzani, hapo umeshinda.